Wapo baadhi ya wanadamu ambao maisha yao yamefungwa kichawi bila wao wenyewe kujua. Zipo namna ambazo unatakiwa kuzifanya endapo ukibaini umefungwa kichawi, nyota yako imeibiwa au nyota yako imechafuka. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini. Asilimia kubwa ya binadamu wenye uwezo wa kukuweka katika vifungo vya kichawi ni watu wanaokujua. Ina maana watu wanaolifahamu jina lako, wanaofahamu background yako. Hao ni watu pekee ambao wana nafasi kubwa ya kukuweka kwenye vifungo vya kichawi, kuiba nyota yako, kuichafua nyota yako na kukufanyia chochote ambacho kipo katika nguvu za giza. Utaweza kubaini kama umefungwa kichawi au nyota yako imeibiwa ikiwa utaona dalili zifuatazo. Dalili namba 1, unaanza kuandamwa na mikosi kila itwapo leo. Dalili namba 2, bahati njema ambazo zilikuwa zinakuja katika maisha yako zinajifunga ghafla. Dalili namba 3, waliokupenda wanaacha kukupenda. Dalili namba 4, kila pesa unayoipata inapotea katika mazingira ambayo wewe mwenyewe hauelewi imepoteaje. Dalili namba 5, unakuwa unajisikia uchovu kila wakati. Dalili namba 6, unajikuta ukiota matukio ya utotoni au wakati ulipokuwa shule, na maanisha mazingira yenu ya zamani kila unapolala. Dalili namba 7, unapata tabu kupata usingizi. Hizi zote ni ishara za kwamba mwili wako umetawaliwa na negative energy ambazo zimetokana na nguvu za giza. Sasa je, utakapobaini vitu hivi vimefanywa katika maisha yako, ni mambo gani ambayo unatakiwa kuyafanya? Katika somo letu la leo, ninakwenda kukuambia mambo ambayo unatakiwa kuyafanya unapobaini maisha yako yamefungwa kichawi au nyota yako imeibiwa. Kama na wewe ni miongoni mwa watu wanaotamani kujifunza kuhusiana na mambo haya, basi video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia chaneli yetu. Jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Ikiwa maisha yako yamefungwa kichawi, jambo la kwanza ambalo unaweza kulifanya ni kuivunja mikosi, laana na negative energy ambazo zipo ndani yako kwa kutumia furaha. Jambo ambalo asilimia kubwa hawajui ni siri ambayo ipo katika furaha. Mwanadamu anapokuwa na furaha huwa anavuta positive energy ndani yake, na positive energy inapokuwa ndani yako, negative energy inakuwa haina nafasi. Na ndiyo maana mtu anapokuwa amelogwa au amefanyiwa chochote ambacho kimepeleka negative energy ndani yake, atajisikia huzuni muda mwingi. Muda mwingi atakuwa na hasira, muda mwingi akili yake itakosa utulivu, lakini muda mwingi atakuwa na wasiwasi. Na utakapoona ishara hizo kwako, ujue tayari kuna nguvu ambayo imeleta negative energy ndani yako. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifanya, hakikisha unatafuta sababu ambazo zitapelekea muda mwingi uwe na furaha. Fanya jambo ambalo unapolifanya linafanya ndani yako uwe na furaha kuliko nyakati nyingine, kwani kitendo cha kuruhusu furaha itawale ndani yako kitapelekea negative energy iondoke ndani yako. Kumbuka, negative energy hutokana na nguvu za giza, lakini positive energy hutokana na nguvu za nuru. Kama unaweza kukaa karibu na watu ambao kila unapokaa nao ndani yako unajisikia furaha, utaweza kuifukuza negative energy ndani yako, na kuanzia hapo utaikaribisha positive energy ndani yako. Mikosi ambayo ilikuwepo katika maisha yako utaona inaanza kuondoka, na utaona njia za mafanikio ambazo zilikuwa zimefungwa kichawi zinaanza kufunguka. Hivyo hakikisha unavunja laana, mikosi na kila uchawi ambao umetupiwa kwa kutumia furaha. Inawezekana unajiuliza, mwanadamu amefungwa kichawi, nyota yake imechafuka, inawezekanaje furaha ikaweza kufungua njia zake za mafanikio, ikamuokoa kutoka katika kifungo cha kichawi bila kufanya chochote cha kiroho? Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, Katika ulimwengu wa kiroho, kicheko au furaha ni moja kati ya spell ambazo zinaweza kumtoa mtu katika huzuni iliyoletwa na uchawi au nguvu za giza. Uchawi ni spell. Spell huvunjwa kwa spell, kwa sababu kicheko na furaha ni spell. Spell hiyo inaweza kuvunja uchawi, laana, huzuni, mikosi na bahati mbaya ambazo zimeletwa katika maisha yako. Hakikisha unaishi kwa furaha katika maisha yako. Jaribu kuchunguza hata katika jamii ambayo unaishi wewe, utagundua binadamu wenye furaha muda mwingi si watu wanaoandamwa na matatizo kuliko binadamu walioshikilia huzuni katika maisha yao. Ni kwa sababu wanapokuwa na furaha hujikuta wakivunja maagano ya kichawi ambayo baadhi ya watu huyaweka katika maisha yao. Ruhusu furaha na amani vikutawale, kwa sababu hiyo ni speli tosha inayoweza kuvunja kila aina ya uchawi na nguvu yoyote ya giza ambayo inakuzuia kufanikisha kitu fulani katika maisha yako. Namba 2, tamka maneno ambayo ndani yake yana ufunguo unaoweza kubadili mfumo fulani wa nguvu na kuupeleka katika mfumo mwingine wa nguvu. Nilikwambia dunia ina nguvu mbili, positive energy na negative energy. Zipo baadhi ya spell ambazo zinaweza kubadili positive energy ikawa negative energy au negative energy ikawa positive energy. Miongoni mwa spell ni maneno. Maneno yana uhai. Maneno yana nguvu ambayo binadamu wengi hawajui ukubwa wa nguvu ambayo ipo katika maneno ambayo huzungumzwa. Ndio maana ukisoma maandiko, Mwenyezi Mungu aliumba kila kitu kwa kutamka, na hata laana hutolewa kwa maneno kama ambavyo baraka hutolewa kwa maneno. Maandiko yanasema jineneni mazuri, yani tujitamkie mazuri, kwa sababu tukijitamkia mazuri, mazuri yatakuja katika maisha yetu, lakini tukijitamkia mabaya, mabaya yatakuja katika maisha yetu. Ninaamini umeshajua ni kwa namna gani maneno ya mwanadamu yalivyokuwa na nguvu katika kufanya chochote kwenye maisha yake. Hivyo unapotaka kuibadili nguvu mbaya ambayo imetupiwa kwako kichawi iwe nguvu nzuri, hakikisha unatumia maneno yenye speli za ufunguo ndani yake. Kwa mfano, unaweza ukazungumza maneno haya: ninabadili giza ambalo limeyatawala maisha yangu likawe nuru. Siruhusu mambo ya nyuma yadhibiti sasa yangu. Wakati wangu ujao usiwe wa giza, bali utawaliwe na nuru. Kama kuna nguvu yoyote mbaya ya giza ambayo inayatawala maisha yangu, ninaibadili na kuwa nuru, na kesho yangu isiwe giza kama usiku, bali ikaangaze kama mchana. Utakapotamka maneno haya kwa kuyarudia rudia, amini usiamini, maneno haya ni ufunguo unaoweza kubadili aina fulani ya nguvu ikabadilika na kwenda kuwa aina nyingine ya nguvu. Zingatia neno ninabadili, na unapotamka maneno haya hakikisha unatamka huku ndani yako ukiwa na imani ya kweli. Chochote ambacho umefanyiwa kitabadilika na utaona njia yako ya mafanikio inaanza kufunguka. Jambo la tatu, mshirikishe kiongozi wako wa kiroho. Wanadamu tuna imani mbalimbali. Haijalishi wewe ni mwanadamu unayesali katika dini gani, ni lazima una kiongozi wako wa kiroho. Unapohisi kuna mambo hayaendi vizuri na umefanya njia ambazo nimekuambia imeshindikana, huu ni wakati wako wa kwenda kupata msaada wa kiroho. Kumbuka, unaweza ukafanya kila kitu ikashindikana kwa sababu kuna sehemu unafanya makosa, lakini kwa Mwenyezi Mungu unatakiwa kuwa na imani tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hana historia ya kushindwa katika kitu chochote. Utakapokuwa karibu na Mwenyezi Mungu ukamshirikisha kiongozi wako wa kiroho, yeye atakuongoza ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuvifanya, na kuanzia hapo uchawi wowote ambao ulikuwa unayazuia mafanikio yako ama kuiba nyota yako vitaondoka na maisha yako yatarudi na kuwa kama yalivyotakiwa kuwa. Yapo mambo mengi ambayo nilitamani kuyazungumza siku ya leo, lakini kwa sababu ya usalama wa MB zako sina budi kuishia hapa. Tukutane tena katika video ijayo. Nimalize kwa kusema ninawapenda sana sana zaidi ya sana. Asante, bye.